Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewatoza wasanii Mbosso na Billnass faini ya milioni 3 kila mmoja na kuwafungia kutojishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia leo Novemba 4, 2023 kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ameyatimba wa Whozu ambao maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni za maadili. Kwa upande wake Whozu yeye ametakiwa kushusha mara moja video ya wimbo wake wa Ameyatimba kwenye digital platform zote ambazo ameiweka. BASATA imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na kumfungia kutojishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Novemba 4. BASATA imesema Whozu alichapisha video ya wimbo huo akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso na Billnass na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni na maadili kutokana na uwepo wa ishara vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 6J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 6F. Msanii huyo ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huku nyuma kwa kukiuka taratibu za maadili katika kazi hiyo ya mziki. Kumbuka Whozu naye pia akafungiwa miezi 6 kutojishughulisha na shughuli yote ya kimziki. Wasanii hao walitoa video hiyo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu unakwenda kwa jina Ameyatimba. Humo ndani utamkuta mkali Mbosso, lakini pia utamkuta mkali Billnass kwenye hiyo Ameyatimba ambayo wamefungia, ila kilichofungiwa hapo ni video, sio audio. Audio haijafungiwa. Kwa hiyo Mbosso naye atahitajika kukaa kwa muda wa miezi 3 bila kufanya kazi yoyote ya sanaa, kama ilivyo kwa mwenzie Billnass, naye atakaa kwa muda wa miezi 3 na faini hiyo ya milioni 3 bila kufanya kazi yoyote ya sanaa wala kujishughulisha na mambo yanayohusu na sanaa. Hicho ndio kifungo ambacho amekipata wasanii hao.